Hii kote donc mimi naona kuanzia Enoke, voilà kiti ya Enoke pale kukuya hapa hivi, hapana kule nyuma, hapana nyie watu ya hapana mwe hapa watu ya pili ni akose niweze kusema ni waimbaji wote, waimbaji wote tuende hata na La Joie de la Bonne Nouvelle, lakini zaidi sana nilikuwa ninapendekeza Luado. Luado ni wale tutachunguza nao maswali yangu ambayo ninakuwa nayo hapa. Maswali yangu iko ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza hivi, na mwenye sisite mutusaidie kutafuta ile mashairi kuichunguza, alafu nitawapa muda wa kutusaidia au wa kunisaidia mie, kwa sababu maswali haiko yenu, iko maswali yangu. Wafalme wa Kwanza 19 au chapitre 19, tutasoma mashairi matatu, shairi la 11, 12 na 13. Nitapenda nisome mie peke, hata kama nilishakuwa na magumu ya kuona. Shairi la 11 akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima, ukavunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. 13. Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni. Ikawa mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Ile njo maverse yenye nilipata ndani maswali, alafu mutaweka vyombo kwanza au vipaza sauti kwa watu ambao nimewasema, ndipo nitaleta maswali yangu. Sijui kama wale watu wote viko na Biblia pamesoma. Luado mumesoma? Okay. Ba musicien tulishasoma? Sawa. Ni mtu mmoja nilimfuata ndani ya kumaradio za Injili Boswadiza, alisema juu ya Biblia ya mtelefoni. Akasema hii Biblia ya mtelefoni ni ya mzuri, lakini telefoni yako ikapasuka ikapotea, na Biblia inapotea. Eh, ndio. Akasema na inapotea. Nilifanya à peu près 3 mois kwake na telefoni. Donc na nyimbo za kitabu zilipoteaka na Biblia ilipoteaka. Mungu alikuwa ananisaidia sababu niko na maandiko halisi. Bo, haiko kule njo débat. Alafu nilijiuliza ndani ya hii mashairi, kila mara nikiisoma mimi nakosaka hii mashairi kama ni ya sifa au kama ni ya kuabudu au kama ni ya maombi, inanichanganyaka.
Na nilijiswali kama ni ya sifa, ni wakati gani hii mashairi inakuwa ya sifa? Kama ni ya maombi, ni wakati gani mashairi inakuwa ya maombi? Kama ni kuabudu, ni wakati gani mashairi inakuwa ya kuabudu? Kwa nini maswali haya? Tunapofanya huduma ambayo Mungu anatuita, nafikiri tunapaswa kuwa na utaratibu fulani, hatupaswe kuchanganya mambo sawa watu wasio na akili. Siku moja Paulo alikuta watu wanasema kwa lugha ndani ya kanisa, akasema même les païens wakawasikia nyie watawaza muko benda wazimu. Alafu karibu sinisha, mumesikia maulizo? Siauliza. Nimesema hivi, mie mwa hii mashairi mimi nakosaka, inanichanganyaka. Mimi nakosaka kama ni ya kuabudu au kama ni ya maombi au kama ni ya kusifu. Siba ndugu zangu, si ndio maulizo zangu zile? Ndio mimi nauliza sasa, ni wakati gani ni kuabudu? Ni wakati gani mwa hii mashairi? Ni wakati gani ni kuomba? Ni wakati gani ni kusifu? Maulizo imesikika? Sawa. Karibu Luado na ba musicien munisaidie kwa hii. Pardon, unataka isipia?
Tungelisema hivi, mashairi tumeyasoma. Je, yanaweza kuzungumzia maombi? Na kama yanazungumzia maombi ni wapi? Je, yanazungumzia kuabudu? Kama yanazungumzia kuabudu ni wapi? Sijui kama maulizo yanasikika kusudi twende haraka.
Asante sana kwa kunyorosha ile maulizo yangu. Hapa hakuna chombo. Wanakivicha. Akosi tuifanye examen iko ya dimanche prochain. Jibu iko pale. Uko Luado, uko mwimbaji. Sawa.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni ndezi sema inaleta kuabudu. Inaleta kuabudu mu verset 13. Wanasema saa Elia alisikiaka sauti ya polepole akajifunika, na ile ni kuabudu deja. Sababu sikia sauti ya Mungu iko najifunika juu aabudu. Mwile kate inakuwa tutazisoma saa kuabudu, tunaisoma tunaabudu mwile façon.
Ndio. Karibu ingine hii.
Bon, na mimi ni kucompléter nani Mama Plaisir. Mi ndasema hivi, kuabudu ya Elia haikudependraka na ile sauti ya kidogo, ilidependraka que Mungu alikuwa mwile sauti ya kidogo. Donc la présence de Dieu, mi ndio nizisema nafasi yote kwetuko, manifestation ya Mungu ipatikana dans les milieux yenye tuko ndani, njo pale ko tunapashwa abudu. Donc lorsque nous allons nous rendre compte que Mungu yuko pamoja nasi, pale tutakuwa sasa tunapashwa abudu, parce que bitu yote vilikuwa viko nakuya bon, vike Mungu haiko ndani, hata abudu. Ile sauti ya kidogo ingekiana Mungu na haiko ndani, sijue sitasema, mais la présence de Dieu, ça aliona Mungu alikuwa anaanalyser kitu kinakuya, Mungu iko ndani? Hapana. Kingine kinakuya, Mungu iko ndani? Hapana. Sasa nisikia murmure ya kidogo ndio inakuya, kisikia na Mungu iko, ndio sasa akajienveloppe. Donc c'est la présence de Dieu ndio inakuwaka source même na base ya adoration.
Ndiyo, karibu ndugu.
Mais au fait, mi na mimi niko na kusema, je crois mimi mbele ya kuleta intervention ndeza sema question isikike mzuri. Batu wa mingi bako banapasha niapie parce que sasa tunasema mashairi ni yenye ya kuabudu, ni ya kusifu.
Je crois wa kuuliza angeanza tupatia différence, kuabudu ni nini, kusifu ni nini. Et puis si tunaangalia kwa kufuatana na madéfinition wanatupatia, si tunasema si tunaona hii mashairi inasema juu ya hiki partie fulani na partie fulani, parce que tukaenda kusema tremblement, peut-être ile kujienvelopper kwa kuabudu. Est-ce que kujifunika inamaanisha naabudu? Hapana. Kuko siku bashatufundisha wakasema kuabudu, wanaabudu Mungu kufuatana na ukubwa wake benye alicréer. Est-ce que pale Elia alifatana na benye Mungu alicréer wala alifatana na sauti? Alors je crois que question isikike mzuri. Tungeanza kwanza sikia différence entre ile yote benye mhubiri anajiuliza wala muongozi. Et puis tukishasikia ile différence, tunasema partant na hii différence ametupatia, hii mashairi partie fulani inasema juu ya hii na partie fulani inasema juu ya hii, wala tuna retrouver partie zote mwa ile mashairi. Je crois que njo orientation plutôt haitakuwa examen kwetu, examen kumuongozi atupatie différence, ensuite sisi tutaleta ma réponse.
Ndiyo, merci. Bo, ile yenyewe ndugu anasema
Na mimi naweza.
patie kwanza chombo.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema kwa ile haikukuwa kuabudu.
Ya wapi?
Ile hii ya kujifunika kwa Elia haikukuwa kuabudu juu alimwambia uko nafanya hapa nini?
Hii ya Elia.
Hayo iko nafaa pale.
Sawa. Ni boga make Kanyere anasema saa alisikia sauti akaogopa. Sawa. Bo, kufatana na yenyewe ndugu anasema kesho haisikike. Donc Elia anasikia kwanza vitu fulani fulani vyenye Mungu njoo anaruhusu vifike, si ndio? Lakini wakati fulani anaona tu asema hii ni kawaida, hii ni kawaida. Alors, kufatana na kesho, mi hata sikupenda tujielekeze au tufanye allusion sana ku Elia. Nilipenda hata kama nilisema juu ya mashairi, mimi nilipenda tukamate kusanyiko letu. Hii kusanyiko yetu ni muda gani tunaweza kuwa tuko tunaabudu, ni muda gani tunaweza kuwa tuko tunasifu, au muda gani tunaomba, kwa sababu inawezekana tuchange mambo, na tunapochanga mambo tunakuwa sawa watu ambao hawakuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa mfano, tunasema sifa. Siku moja Papa Muhaya njo alishaka tufundisha, sijui kama ilikuwa seminari au kama ilikuwa, akatuambia namuna ya kusifu, namuna ya aliletaka ndani ya mfano mmoja tu, akasema juu ya ndege inapotaka kuruka, inapokuwa juu ya anga na inapotua. Alafu mtu anaweza kufanya huduma, unawaza huko ndani ya hii huduma, kumbe na ulishaenda ndani ya huduma nyingine. Ndio maana nilisoma hii mashairi kusema hapo, eske wakati vitu viko vinaleta vigelegele, ndio maana nisema wanamuziki. Donc watu wanaweza kupiga ngoma bien sana, inalia, mnawaza kama mko mnasifu, mnawaza kama mko mnaabudu, mnawaza kama sijui, peut-être ni mwa ile
Je crois que question ingali kukote yetu débat bazee watasema jua wapiga nani instrument.
bo. Ndio sema kwanza, alafu
Je crois que si tuta profiter kwa hii question ça bana se pale au moins hata imepima sikika même si hawatupatia différence chipaka pale Mungu anasema est-ce que tunakuwa tuko na sifu, est-ce que sasa tunauliza usifu ni nini, kuabudu ni nini? Na hapa wakati ya Elia alikuwa mu étape gani?
Voilà.
Est-ce que ça ile tremblement inapita, Mungu alikuwa ile sauti? Tutasema seme Mungu juu Mungu amekuwa mtremblement haiko Mungu wala na sasa tuse tunakuwa tuko na sifu Kama tunapiga ngoma inalia sana, gitari inalia sana, kama Mungu iko, sisi tutasema tukusifu juu ya tukuleta sauti ya polepole. Je crois que pale ndipo tunapasha kuwa sauti ya polepole ni nini? Sifa ni nini? Maabudu ni nini? Nous sommes en train de revenir kwa ile question toujours. Sasa mtatupatia mwangaza na sasa tunaleta réponse.
Mwangaza kiana hapa alisha kuleta jibu. Sijue kama tutaspéculer tupande tushuke. Alisema kitu moja cha maana sana na ambacho kiliweza kufunga maneno yote ndani ya kitu kimoja. Hivi hatuna haja ya kurudishiana maswali, tulete majibu, tuseme kusifu ni nini, kuabudu ni nini. Mama Plaisir alisema nani notre sisi ki Robert alisema kusifu ni présence ya Mungu. Kama Mungu iko pale tunasifu, hatuna canevas ya kusema hivi ndio tutasifu, lakini kusifu ni wakati Mungu iko mu présence ya kusifu. Mungu iko mu présence ya kuabudu. Mungu iko mu présence ya vyombo. Mungu iko mu présence ya sifa ya kuimba.
Tuko na muda, msiogope, tuache fujo. Mtu kama uko na neno. Kama uko na neno unasema.
Ndio.
Tuko mu débat, hakuna.
Ndio, ni débat tuko na tunafurahi kwa maréponses zenye mko naleta. Alors sasa pale sasa mnasema kama présence ya Mungu iko, différence iko wapi? Mumaabudu Mungu akuwake wala kusifu Mungu akuwake. Donc kila kwenye Mungu iko ni maabudu, kila kwa Mungu iko ni kusifu. Alors mbona tuchanganya, je crois. Tupatie différence kusifu na kuabudu. Parce que tukasema présence ya Mungu, sasa tunataka limiter Mungu. Sasa watu wako nasifu Mungu anapotea, sasa wanaabudu Mungu anakuwa. Pourtant c'est pas ça.
Haiko mwaile sasa utaipata tu. Tunapatia kwanza, patia bien-aimé kwanza microphone.
Hapana, mimi nimekuwa na mcompléter kisi papa Kasai anatoka sema. Donc jibu yenye alijibia ilikuwa inaenglobe vyote, ni kitu kimoya gisi una explique pa, donc ni kitu kimoya. Sasa tunafusaka tujibie kuya wapi na tuache ya wapi.
Sawa, ndio, karibu.
Mimi nawaza yenye tuko nazunguruka hako ni maneno gani ndio tunapasha sema mwakati ya kusifu na maneno gani ndio tunapasha sema mwakati ya kuabudu. Akose ile ndio différence yenye tungepashwa pata kwanza. Hapana, parce que kusifu na kuabudu akose kuko différence. Est-ce que iko maneno wala iko mu muziki?
Kisha huyu, kisha wewe. Sawa.
Bon, mi nasema hivi, mie mzee nishamsikia hata parce que akasema vile anajatakie kusie bebe tunasema Attends.
Haiko vya maataki. Ile français kwanza haiko attaque.
Juu ile bon tuna na retire ile parce que bon tuna bizoea umu tukasema tunasifu il faut tucheze, tukasema tunaabudu, bon, na tunapasha fanya tunasifu, unasikia wanasema tunasifu wala tunasema hatutaabudu. Alors moi mimi nasemaka louange inakuwa différent na adoration sana. Adoration ni nyingine na louange ni nyingine. Alors ça mzee anatuuliza ile question, mimi nakusaka tukana dijibie nini juu déjà pale kuko différence ya kabambi sana. Kuko wakati ya louange mwa ile verset zimekuwa kuko sa moto ilikuwa Mungu akukuwa ndani, alors que mu maverset zingine za mbele yake Mungu alitokea mu moto kwa Musa na iko akakuwa alikuwa akatokea mu moto, iliwaka adoration, ilikuwa iko louange, si moto ilikuwaka et Dieu était là mwa ile moto.
Sawa, nimekusikia, nimeshakusikia. Na uchungana na kale kakitu kusema entre kusifu na kuabudu kuko différence. Kale kakitu ukasouligner mzuri. Karibu ndugu Isaac.
Oui, nataka sema hivi, peut-être kenye kinakuwa difficulté sana ni watu kusikia kisa amesema ça résume tout comme si ni attaque na inaleta incompréhension. Et pourtant mu ma intervention zetu zote tunaonyesha que tushaka sifu umu na tushafundishiwa kusifu, na louange et adoration iko chargé na kutuletea kusifu na kuadorer, na she wote tunaombaka. Alors wakati gani sasa tunatuambia seme tuidentifie kusifu, kuwaomba na kuadorer? Tunakuza kuuliza tena sema tufundishe kusifu, kuadorer na kulouer. No, haiko vraiment attaque. Kenye tutaomba ni kukuwa d'abord calme, turudie maandiko, Identifier tutaviretrouver. Page ya kwanza ikushapatikana quand est-ce qu'elle adore. Tukadiscuter vile, mais tukaendelea tena kukua kama kuna kwa partie yenye imekuwa attaquée, hatutapata hata ici yenye iko favorable, hata tufe journée yote huko. Alors je crois que tuende dans le cadre parce que tunaluaka, tunaadoraka na tunaombaka.
Na
Pardon.
Peut-être la question ijiélargir kwa watu wote.
Bon, na ndio merci. Mais kitu moja, excusez, kitu moja mimi nataka nianze kuambia, huduma hakuna yenye inataka ingine huduma ile, na haiko huduma tena. Kazi ya huduma ni kucompléter, huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki. Exemple mbele useme, si niko hapa niko ninasema bien aimé piga gitari na niko ninasema, ila ni mfano tu. Bon. Ah, voilà. Sawa, merci, twende.
Jambo. Jambo. Na mi ndarudia kwa exemple mwongozi alipana, alisema watu enseignaka juu ya louange na adoration, akisema aseme ni mfano avion sasa inapanda tena ifo inashuka. Alors justement nilikuwa najuzaka tous les jours ça tunapandaka, donc tunapandisha avion dans la louange, peut-être tunashuka saa gani? Quand on dit que tuliatterrir kule nyuma na tunabakia kule muhewa, inakuwa si ya comprendre.
Mais pardon, mais d'intervenir tena.
Sawa.
Je crois mwenye kwa sema mu sens ya attaque, mais ça considéré kama niko attaqué parce que tuko mkanisa. Alors sasa tunasema tuko besoin mwangaza, je crois que batu bako iko ba mingi benye bako na ile question mwao, je pale niko intervenir ku concernant intervention ya oncle Isaac. Hatuko humu ase tuko na attaquer. Tuko besoin ya kuwa na compréhension yenye iko si wote yenye iko global. Parce que balituuliza wakati gani ni louange, wakati gani ni adoration. Mais kwa question yangu iko vraiment na kwa tunapasha saidiana. Banasema adoration ni saa Elia alisikiaka sauti ya upole. Donc là qu'il y a la présence de Dieu, ndio kwa kuwa adoration. Mais question yangu iko ishabakia mkichwa. Dans la louange Mungu anakuwaka haiko.
Na sisi tuna hata walisema hatuko concernés, tunachukua nafasi. Haleluya. Inaonyesha ya kwamba tunapenda sana tujue, na kama tunapenda tujue ni neema. Mungu awabariki. Waefeso 5 tutasoma kwanza pale, kisha nitaingia ndani ya mashairi yenye tuko tunasoma. Waefeso 5 shairi la 18 linasema, wala msilewe kwa mvinyo, lakini mjazwe Roho, muendeleshe. Je vais lire. Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. Ndani yake mna makelele. Soyez au contraire remplis de l'esprit. Entretenez-vous par des psaumes, nyimbo, par des hymnes et par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Nitaenda kwa yale mashairi tunayoyafia, lakini onyo linasema mtu asilewe. Pahali ya kulewa tujazwe Roho, na tutaweza kuzungumziana sisi kwa sisi katika nyimbo na zaburi na tenzi. Vinakuwa vitu karibu vitatu: nyimbo, zaburi na tenzi. Ni kusema kuna nyimbo ambazo tunajua zimeandikwa, ziko za kawaida. Kuna nyingine tunazitunga, na kuna nyingine huenda hata hazitaandikiwaka, unaimba pale pale kufuatana na hali huko ndani na unaishia pale na wimbo wako. Lakini wanasema ndani ya ile tushindikizwe na tenzi. Tenzi ni kusema yenye inaegeye kufurahisha roho. Alafu niende kwa mashairi tunayoyasoma. Tukifuatana na gisi bado Eliya yupo ndani ya chumba cha jiwe, dans la caverne. Tukimsomea pale inaweza kutuletea shida, lakini nitanusii tusome juu kidogo, sababu Mungu alimkuta Eliya alikuwa amekasirika na maombi yalikuwa yamefanyika, yalisema c'en est assez Seigneur.
Prends mon âme. Haleluya. Ni kusema tuanjie pale. Elia iko na sifu. Eh? Anasema Mungu, nimechoka, sitakuwa kwa kuhangaisha na kambaraga bure ka Yezebeli. Hakata nihangaishaka mpaka hivi. Kalishakaua watu yote manabii, nimebaki mimi pekee na mimi kananihangaisha, haunipiganie. Ni kusema Elia alikuwa nafikiri Yezebeli angelipo tafuta kumuua kangepasuka usiku. Sasa kunakucha kangali na kanasema leo akesho kwa muda kama na huu we hauko. Alafu Elia anakimbia. Mkatika kukimbia anahangaika moyo mzima. Na pale anakaa anasema sitakuwa kama mkimbizi wa kila siku jua kuogopa wafanya dhambi wananihangaisha na niko nawaza ni mimi nasema na Mungu. Akalala chini ya mretemu akasema hapa ni kufa. Pale tunasikilizana. Katika kuomba afe, jibu likatoka malheureusement ou heureusement tofauti na nia yake ya maombi. Wakamletea nini? Mkate na nini? Na kibuyu cha maji. Kisha akaamshwa, simama ule. Kisha wakamuongezea kitu cha kushangaza, hauyakuwa wakufu, ungali na safari. Haleluya. Anakula anakunywa, akasema kosa ni ndoto, ningali nakufa tu tena, analala. Mara moja wakamwamsha mara ya pili, simama kula na unywe, sababu safari ni ndefu kwako. Tena akasimama akakula akakunywa. Na wakati amemaliza kula na kunywa, akashika njia ya kwenda Horebu. Ni katika ile njia ndiyo maana nilipenda niweze kufikiria baada ya kula na kunywa, kisha akasema aseme mimi niko nakasirika, nishakatumia nguvu zangu zote kumpigania Mungu, siwezi kucomprendre que mtu burebure aniangaishi. Alors tunaweza kuangalia, il répondit, j'ai déployé mon zèle pour l'Éternel, le Dieu des armées. Niko na shairi la 10. Car les enfants d'Israël ont abandonné ton alliance, ils ont renversé tes autels et ils ont tué par l'épée tes prophètes. Je suis resté moi seul et ils cherchent à m'ôter la vie. Yale mashairi tukiyasoma kwa Paulo anasema Mungu alimkataza akasema pana, nina watu ngapi? Alikuwa nafikiri yupo peke yake, lakini kuna 7,000. L'Éternel lui dit, sors et tiens-toi dans la montagne devant l'Éternel, et voici l'Éternel passa. Tukamate mazungumzo ya yeye na Mungu. Elia haiko duniani kama tunavyoishi. Hii débat tunafanya, tunatafuta kuchanganya ya si wenyewe tunatoka kutembea kwenye nilienda salimia kakule, niko narudia, mimi najiuliza niko naabudu au niko naomba. Na niko natoka kwa kakule. Au niko natoka kuiye siku masomo. Nimetoka fundisha kuru yangu nasema niko naabudu au niko na sifu. Hapana, tukamate kwanza circonstance mwenye Elia iko. Iko à permanence. Je reprends. Iko à permanence mu entretien na nani? Kila dakika wako wanazungumza yeye na Mungu. Kisha Mungu anamwambia sema uende usimame pale na Bwana atapita. Kisha akaenda kwenye nani amemtuma? Ku rendez-vous na nani? Na Mungu. Ni mule tufikirie sasa, wakati kwa anachungana na ile anataka kuona Mungu atapita, maandiko yanasema pakawa tetemeko hadi kupasula miamba. Je ne comprends pas ilikuwa tetemeko namna gani? Miamba ikapasuka. D'abord kwa upepo, ni upepo ulipasula miamba. Wakati upepo unatikisika, mnafikiri kwa nini Elia hafuate upepo? Pourquoi haifuate? Iko na abudu, iko na sifu, iko naomba. Ah, voilà. Il est dans la prière et il est difficile de le distraire. Kwa sababu iko naomba, hauwezi kumchukua ndani ya mambo ya kuwaza. Iko ndani ya maombi, anasikia gisi vinapasuka, lakini kitu hakimutishi ni sababu iko na nani? Iko na Mungu ndani ya maombi. Sasa tulisema kuna kwa
Angekuwa ile muda angekuwa iko maabudu, angepashwa abudu ukubwa wa Mungu, anasema Mungu unaordonne na hivi vipite.
Na waliumba upepo na waliumba bahari.
Ulikuwa upepo tena
Lakini alikuwa ndani ya maombi, ikamsaidia asichukuliwe.
na siku yenye haiko attente yake.
Si mnanisaidia déjà? Okay, niendeleshe au niishie pale? Bo tunaendelea. Wakati fulani upepo ukapita, walisema ya pili tetemeko, ya tatu wakaleta moto.
Kwa ajili ya kuwa ndani ya maombi ikashindikana, achukuliwe na vinavyopita. Pale tunasikilizana. Wakati gani alikuwa ndani ya maombi? Jibu iko pale. Kisha ndani ya ile pakatokea kasauti kidogo kachini sana. Maandiko yanasema mara moja akatoka ndani ya maombi, je crois, akafanya nini? Akajifunika, akapika magoti. Kujifunika ni kusema nisione Mungu mtakatifu kwa macho yangu. Maandiko mamoja anasema mbinguni kuna malaika wanaoitwa maserafimu, waliumbwa na mabawa sita. Haleluya. Kwa mawili wanafunika uso wao wasimtazame Mungu. Kwa mawili wanafunika miguu yao wasikanyage pale Mungu mtakatifu anakanyaga. Na kwa mawili wanarukaruka mbele ya Mungu wakisema mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Wakati wako wanafanya lile, wanaona utakatifu wa Mungu, la sainteté yenye Wakatoliki wanasemaka, mwenyewe walichagula ile samedi passé, wanamuita sa sainteté le pape, njoo wa kwanza kuwa mtakatifu ndani ya dunia. Sasa yule ya ule kuna Mungu ambaye yeye hawamtungii utakatifu, nature yake, asili yake ni mtakatifu. Kisha Elia aliposikia kwamba anakamata contact direct, nitarudilia, mwenye alisema naye aende ni nani? Alikuwa anamuona? Munisikie bien. Alikuwa anamuona? Wakati alipewa chakula, mwenye alionekana ni nani? Ni malaika, haiko Mungu. Sasa hapa Mungu yeye, haleluya, anafika akasema, kama ni yeye yeye, kuna utofauti kumsikia na iko mbinguni, kuna utofauti kumsoma na iko mbinguni, kuna utofauti kumwomba na iko mbinguni. Hapa sasa ni yeye en personne. Je crois que je me fais comprendre. Sababu maandiko yanasema alipopita hakuomba amuone. Mara moja yeye akajifunika akasema hapa inakuwa nature nyingine. Nawaambia hapa tunakusanyika wakati fulani, mwenye anapata bahati ni mwenye anasadira kake Mungu amefika en personne. Umu anaweza kufika en personne kwa fulani na fulani, na tulimsikia kwa hadisi sisi wengine wote. Sijui kama mnasikia. Na yule mwenye anampata iko en personne, iko tofauti na sisi. Mnaona wakati tunasema tuabudu, ile tunakamata kama ni kipindi cha kuabudu. Si ya kuwaka tellement d'accord nayo, mais ni juu tulishaka ikamata, c'est ça le njo kawaida ya dini yetu. Lakini kweli isingalikuwa kusema kipindi hiki ni cha kuabudu. Je ne crois pas que ça doit être ça. Sababu ingekuwa mtu mwenye tuko pamoja hapa, yeye anamwona ni yeye yeye, tofauti na sisi wengine. Atafanya nini? Ataabudu. Na ninawaambia ya kwamba kuabudu tunaisema hataijuaka, kuabudu inatutosha katika utu huu, katika dini hii, katika ulimwengu huu, inatubeba mbele za Mungu. Mtu mmoja ameswali anasema Muha alidanganyika akasema ni kutubeba ndani ya vyo kisha tunashukia kule wapi? Nikusema mkupenda kunisikia. Tunasema ya kwamba kuna wakati kwa mambo fulani tunaweza kuanza huko tunaanza kutembea. Lakini itafika wakati yenye unajikuta hauko tena mwanadamu duniani. Na kama unajikuta hauko tena mwanadamu duniani, tu as droit à l'adoration. Lakini toke utajikuta uko mtu katikati ya watu, ile yenye tunaitaka kuabudu, tunachanga mambo. Tunapoyachanga tunadanganya Mungu ya kwamba tuliabudu na tunajidanganya ya kwamba tuliabudu. Sijui nilieleza namna gani, sina somo ya leo. Mkipenda tutairudilia. Lakini nimalizie wakati sasa alishakuwa tumesema alikuwa akiomba, si tunasema ile hapa tumesema amefanya nini? Ameabudu. Wakati Mungu anasema sasa wewe uende kungali kwenye watu ni wawili, uende upakae mafuta Hazaeli, upakae Yehu na upakae Elisha, ni watatu. Na wale watatu watafanya kazi nyuma yako. Mwenye alikuwa moga anarudia, anaanza kimbia na ruka ruka. Anafanya nini? Ndiyo, amepata jibu la maombi. Anafanya nini? Ninamaliza kosa.
Merci beaucoup kwa débat na kwa michango yetu. Na nilipofanya conclusion ya maswali yangu, tulisoma ile Zaburi sura 1 na ilituonyesha ya kwamba kama mtu anaingia ndani ya kusanyiko akiwa akitafakari, ni hapa kunakuwa utaratibu, kama vile ndugu anatoka kusema, ni hapa panakuwa mwelekeo, kwa sababu uko unatafakari na unasema nimetoka hatua hii, nimeingia hatua hii, alafu nitamalizia hatua ile. Asante sana